My talent came as a dancer, that is nikiwa standard 1 pale nikiwa mdogo. So
Hello guys, it's another moment. We are meeting again here at The Position TV, and we're here with a new story, a new experience, a new life in music industry. Huyu ni mtu wetu, mtu anajulikana. And don't forget to subscribe to our YouTube channel, leave a comment at The Position TV. We are having a guest today by the name Evanders. He will tell us more about his names. He's a musician, a gospel artist. So welcome to the show. Karibu sana. Utuambie who are you? We ni nani? From your background, home, utuambie wewe ni nani?
Yes, kwa jina naitwa Evanders Kirui, msanii wa nyimbo za Injili and mostly contemporary gospel.
Wewe ni mzaliwa, unatoka kaunti gani? Unatoka kaunti gani na utuambie home place ni wapi?
Okay, nilizaliwa Keiyo South ambaye ni Kaptarakwa Ward, mahali penye inaitwa Cheserek Village. Ni mahali ambapo niliweza kukua kutoka mahali pale, then all of a sudden we moved to Talket ambaye ni Eldoret East, mahali penye inaitwa Chepkosom, and then for now we are settling at Naiberi Lotonyok Village.
So for now you are in Naiberi. So your education background, ulisoma wapi? High school, primary? Yeah.
For sure mi nilisoma several schools. Yes, hapo ndio nilisoma, nilianzia pale shule ambayo inaitwa Kitanyi, penye inaitwa Martin Poel, nikaenda Kitanyi Primary, nikasoma Kiebor, nikasoma pia Kabimoi ambayo iko Baringo Central. And then later nikamaliza class 8 pale RCA Koibagurio. Yes.
Na high school ulisoma wapi? Na mbona ulisoma hiyo shule mingi sana primary? Like mbona ulisoma hiyo shule? Ni kama umeenda karibu shule tatu nne hivi.
So nasema ya kwamba unajua mahali ambapo mzazi anapotafuta elimu pia nawe unazidi kutafuta mahali penye inakufit. So kwa ile shule zote niliweza kusoma, niliweza pia kuangalia kama itanifit pale, ndiposa nikasoma pale. Maisha ni ngumu, unatafuta mahali, ukienda boarding, unajua maisha ya boarding ni ngumu. So mtu kama mimi sikuwa nikihitaji boarding maana sikupenda kukaziwa pale kwenda preps ama kuambiwa time ya kulala ni saa fulani, so haikuwa ikinitosha, so nikawa niki shift mpaka nikamalizia pale RCA Koibagurio. Though ilikuwa ni shule academy, but hapo ndio iliniweza, ndio ikanipeleka pale high school, na nashukuru Mungu kwa maana nilipofika pale niliweza kusoma one high school ambaye ni Kipsaos Boys High School.
Soma Kipsaos High School. Sasa sisi tunakujua kama artist, a musician. We, ulijua lini kwamba wewe unaweza imba, kwamba wewe uko na talenta ya kuimba?
Ya most kwa ile harakati za kumove from one school to the another school, hapo ndio nilirealize ya kwamba I have a talent. So nilipo move from that is Kitany Primary nikiwa class 5 nikaenda pale Kabirmoi. So the time nilirealize ni hapo class 6, but sikuwa nikijua vile, maana my talent came as a dancer, that is nikiwa standard 1 pale nikiwa mdogo. So siku realize naweza kuimba. So the time ambayo niliweza kwenda boarding, hapo ndio nilirealize ya kwamba yes, I am a singer. Hapo ndio nilipata exposure kubwa kwa hii shule zote, nilipata hiyo exposure, nikajua talent yangu, nikidance na pia nikaimba, that is nikiwa pale boarding, ndio niliweza nikajua ya kwamba more than to be a singer, I am also an actor. So hapo ndio nilirealize sasa mostly.
Saa nani alikusupport ama nani alikumentor sana in this field of singing? Wazazi wako walikusaidia vile ulijua wewe unaweza imba? Je, walikusupport kwa uimbaji wako?
Nilipoeleza, that was when I was in high school form 1. Hapo sasa ndio nilijua vizuri I had to take a chance to record a song. So pale nilipoeleza wazazi, wazazi akaniambia, "We concentrate na masomo, tulikupeleka usome, hatukupeleka uende uimbe." So hapo ndio nilipata changamoto pia kuinvolve in ball games. Hapo nilipata exposure, nikakutana na some of the wasanii. Hapo sasa ndio nikajua ya kwamba I can do even if the parents wakikataa, I can do recording 1, 2, 3, then I proceed on. Yes.
Wewe uli realize talent yako, kwambia mzazi pale nyumbani kama una watch hii video na mtoto wako anaweza kuimba, usimnyime talanta. This time round tunatumia talanta kupata pesa. Swali lingine ndugu yangu ni kwamba nani anakuinspire sana in this field of music? Like after kurecord your first song na ukarealize unaweza imba, sasa ni nani huyo alikuendelea kuinspire kwa the music industry?
So mostly mwenye aliniinspire mostly nalipea direction ni Pastor Mark Helper, ambaye alinipea hiyo motisha, akanipea direction, nikaenda pale Sifa Media ndio nikaanza production of my music. And mostly kwangu mimi mwenye ni mentors ama wenye nazingatia pia kupata hiyo nini motisha ni mostly inakuanga pastors. And also I have a friend, and he is more than a friend, that is Geoffrey Kimtai akiwa pale Australia. So amekuwa akinisaidia from the first recording hadi mahali nilipo ni yeye. I recognize him because up to now ameweza kunipa support na pia kuninunulia kamera. So hiyo ndio kazi yenye amenisaidia more from the beginning mpaka mahali nilipo amenisupport.
Kweli wanasema Mungu akikubariki bariki wengine. Wewe kama mwimbaji ama wewe ulirealize uimbaji wako ukiwa mdogo, unawaambia nini wale wazazi ambao wako pale nyumbani na wataweza kusupport talent ya watoto yao, unawaambia nini?
So yangu mimi naeleza hivi, wazazi tafadhali mpatie watoto wakati mzuri waweze kutumia hiyo talenta ikiwa wakati ndogo. You never know, huenda masomo yenye atakuwa akisoma will be useless, na the career ya kuimba ama kutoa shairi ama kufanya production ikuwe kazi ambayo itamsaidia kuliko ile yenye umenyima. Unaweza mwambia mtoto ya kwamba nataka usome ukuwe daktari. Mtoto anasoma, ikifika akipata hiyo cheti ya udaktari anakuletea na kuambia si ulikuwa ukitaka hii cheti, anakuachia. Then mtoto anarudi kwa music, anafanya na ana progress well. So there is several people ambayo wameweza kurealize that dream ya kwamba the other papers is useless but the music industry will pay a lot. So ukiangalia hata hierarchy ya Kenya right now, most people thing ambayo huwezi sweat ni music industry. So hiyo ni kitu ambayo unafanya because ukiosha vyombo pale unaimba, ukichunga ng'ombe unaimba, ukifanya nini unaimba. So this is a talent ambayo ni natural ambayo Mungu aliweza kutupea. So hatuna budi ya kwamba tuikataze watoto. So ni lazima tufanye nini? Watumie, tuwape that chance. There is a chance for everything, and chance God say inakuja once and for all, and when it is misused ama ukataze huyo mtoto, hakuna time yenye.
So far umeimba ngoma ngapi ama uko na album yenye iko na ngapi, uko na album ngapi?
So for now niko na wimbo 17, that is volume 1, volume 2, volume 3. Yes.
Sasa wimbo gani ambao uliimba kabisa ukafeel like this is the song ambayo Mungu alinipa and na ngoma hiyo ni ngoma yenye ilikupromote na ilikupatia good experience in the field of music?
So the song ambayo mostly ilinipeleka mbali ni the song inasema Testai Sana, nyimbo ambayo inaongelea maombi. Hiyo ndio iliniweza kuniinua mostly niweze kujulikana.
Sasa kuna wakati maisha lazima ikuwe na challenges, si ndio? Everything that you do in life lazima tu kukuwe na challenges. Nataka uniambie the best experience ambayo usha experience in this field of music and the worst experience ambayo usha experience in this field of music.
So challenge ambaye sijawahi sema mahali popote ni ya kwamba when I was recording volume 2, hapo nilipata challenge, and mostly when I record those songs, a certain person ambaye yes ni rafiki yangu alienda kufika pale studio nyimbo nimelipa nyimbo, akaenda ku inquire, so kutaka ile hali ya kwenda kukulia kuimba kwa sherehe fulani, kuchukua mahali fulani. That is the thing ambayo niliweza kukasirika, maana nime sacrifice my money nichukue pale studio, mtu anakuja kuchukua, anahitaji hiyo song kwenda kutumia kwa field yake. So that is the thing ambayo niliweza kukasirika and sikupendelea. And mostly my advice ni ya kwamba even if umeipenda song ya mtu fulani, you just heshimu. If kama unaipenda, just go to that person Na uwaambie mi nimependa hii song. Can you help me to dance? Can you help me niweze hata kuimitate hiyo hali? So ni vizuri kuomba mtu, usiende kuchukua that song. So hiyo ndio jambo ambaye niliweza kunipa hiyo kikwazo ya kwamba there is someone ambaye ako na hiyo hatred.
Okay, na the best experience ambayo ushaipitia, like yenye uliona kabisa hii ngoma after kuimba tu you learn something ama you gain something from hiyo kuperform?
So there is a song ambayo niliweza kuimba, producer alinipea, yani alinipea changamoto. When I sang a certain song, akaniuliza, "Ulifikiria nini ndio ukaimba this song?" Hapo sasa ndio mimi mwenyewe nikajiuliza, mimi nimetunga that song and that song comes from the Bible. So inasema magornatet. Hapo ndio sasa ndio nilijipata kwenye dunia lingine. So ndio nikajiuliza, mbona producer ameniuliza hivi? Mbona ameniquote hivi? So hapo ndio realize ya kwamba amenipea funzo katika hizi songs. Yes, hiyo song haikuweza kuhit, but iko na hidden meaning. Hapo sasa ndio nilijifunza. Sijai jifunza kuhusu the songs yenye nimeimba, but that is the song ambayo ilinipea challenge. Mimi mwenyewe, yes, nimeimba, but imenifanya nini? Imenipea funzo mingi up to now. So the song itself inaongea kuhusu yani kupata hiyo mali ya dunia. After kupata hiyo mali, umeiomba Mungu, yes, uambie Mungu nibariki kuhusu this thing. But after kupata hiyo mali, unaanza kutumia in a different way. Unatumia for a pride, unatumia, yani vitu kama zile, kutumia kwa vitu za kiulimwengu. Yes, hiyo ndio challenge.
Sasa kuna huyu mtu umemention kwa the worst experience yako. Je, unaweza tuambia ni nani ndio ikuwe funzo kwa wengine? Ama vipi?
Siwezi taja jina because after alipofanya hivyo, alikaa kando na mimi, aliavoid mimi for a long term. So siwezi taja jina. Wacha tu mahali alipo, asikie na ajue ya kwamba respect kazi ya mtu. Hata kama msanii ni mdogo aje, we mpe ile heshima, mpe ile heshima. Because mtu amestruggle, hujui from mwanzo mpaka mahali alipo, alitolea wapi hiyo pesa. Haujui mahali penye aliandika hiyo wimbo. Just respect huyo msanii mdogo. So hivyo, even if alinitendea hivyo, even mimi ndio nimejifunza mengi. Yes. Kuna wasanii baadhi ambao nimeweza kuwasaidia. Pia na mimi hiyo jambo yenye alinitendea, ilinipea mimi niweze kutendea wengine nini? Ile mzuri. Yes.
Sasa kwa music industry, je, kwanza ningependa kumwambia huyu jamaa mwenye alifanya hiyo kitendo aje a-apologize kwa Evanders. Kwa maisha kuna watu wanakuja kukubuild, kuna watu wanakuja kukuharibu, but they are part of life. They are there. Mungu aliwaleta, you could take from one step to another in your life. Sasa kwa music industry, Evanders, je, inakulipa?
So kwangu mimi, si eti nafanya inilipe. I do for the cause of the gospel, kupreach the gospel. And I know huenda unaweza kuwa surprised kujua ya kwamba my career is to be a pastor. So that is my main. Yes.
But I know you are a journalist. I think unasoma to be a journalist, si ndio? And you are saying you want to be a pastor. So you mean, explain hapo juu really I don't understand.
So kwangu mimi, mwanzo, hata ukiangalia ufuate masharti yangu ama vile nafuata, even my rules, the steps that nafuata ni ya kwamba ni ile ya Kikristo. Kando, aside from a journalist, the time ambayo Moses alihitaji kupeleka wale the Israelites from Egypt to Canaan, hakuwa ile hali ya kuongea ina fluent. So Mungu alimtafutia nani? Alimtafutia his brother Aaron aweze akaongea kwa niaba yake, avuke from or kueleza ile explanation. So my main doing the course of journalism is to preach the gospel in a simpler way.
Sasa you mean ukimaliza journalism utaenda school of kuwa pastor ama upasta iko tu ndani yako? Is it naturally or itabidi tena ukimaliza journalism you go to school of kusomea upasta?
So yangu mimi, mostly my application iko pale Kapsabet Bible College, and also I am doing some kuconsole ndio nipate ile ya kujoin.
Okay, so you want to be a journalist at the same time a pastor, si ndio? So your education yako huko Kapsabet inaendelea saizi ama unataka kumalizana na journalism kwanza ndio ujoin upastorhood?
So namaliza journalism and then the pastor inafuata.
Okay. So my people, nakwambia bado tunaendelea. Kumbuka this is The Position Show. Tunakwambia tu don't forget to subscribe to our YouTube channel. Kuna wale watu ambapo wamekusaidia sana kwa life yako, Evanders, like your parents, your friends. I want you to mention some of them and say thank you to them for being part of your life. Na waambie pale pia, salimia watu pale nyumbani.
So ya kwanza nashukuru baba kwa maana after alirealize ya kwamba niko na hiyo kibali ya kuimba, aliweza kunisupport kwa every field, kunipea time. In fact, on Saturdays or on Sunday ananipea hiyo time ya kutoka nyumbani niweze nikaenda. Appreciate pia my mother amekuwa akinisupport kwa every field. Na appreciate my sisters wote ambayo wameweza kuwa my dancers. My sister Joan ambaye ameweza pia kunisupport during the shooting, amekuwa akinipea support for transport, kwa kunipea chai, kwa kunipea support pia wakati ambaye naenda studio. Kuna wale pia wenye wamekuwa wakinisaidia, marafiki, sharing my Skiza codes, sharing the YouTube channel. Kuna wale pia wameweza wakisikia kwamba naenda studio fulani, iwapo naenda Nairobi, wamekuwa wakinisupport kutuma the fare, kutuma the pocket money. Kuna wale pia ambaye nawa recognize, wale wamekuwa wakininunulia credit. So nasema ni asante kwa maana mumenisaidia nikiconsole 1 2 3 concerning the music industry. Kuna wale pia ambayo wako outside the country kama Choan akiwa pale USA. Kuna Geoffrey ambaye amekuwa my support, my everything in every field of music.
Okay, so what are your plans in the near future? Yeah. Kesho yake maybe uko na song unataka.
So for now niliconcentrate na masomo kidogo, but I'm doing to do a video that is volume 3. Yes, hiyo ndio kazi yenye nafanya, na pia for the next coming future naweza pia kuwa producer, that is concerning my
From music, there is other job you do apart from doing music, ama biashara yoyote unafanya, UMC, do you do that kwa masherehe?
So nikisema list ya kazi, sijui kama ni mimi peke yangu ama ni wengi. So nafanya MC, I do PA system, that is kufanya kazi ya DJ, nafanya kazi ya electrical, that is concerning wiring, kama ni nyumba, kama ni wapi naifanya. Kazi ya kutengeneza simu pia naifanya, kutengeneza radio, hiyo ni kazi yangu ya kawaida.
Apart from wewe ulijifunzia wapi story na wiring, story na kuunda simu? Did you go to school ama ni kitu iko tu kwa damu?
So that is, hiyo ni mpango ya Mungu. When I need to record a song, so hata naye Mungu anajua ya kwamba huyu jamaa anahitaji pesa ya kupeleka studio, ya kurekodi, ya kushoot video. Akanipea hiyo kibali ya kufanya hiyo kazi in a wide area. Yes. So hiyo ndio ni kazi ambayo imekuja kwangu mimi.
Kweli watu hubarikiwa na talanta tofauti tofauti. Pia ningependa kukuuliza, je, ni musician yupi you are looking forward to do a collabo with? Unajua tu huyu mtu nikifanya collabo na yeye, I'm going far. Like nikishampata tu hivi, niimbe na yeye, nifanye ngoma tu moja. Ni nani huyo you are looking forward to?
So sikuwa nimepanga vizuri, but jambo ambayo nilikuwa nimewaza ni kufanya collabo with Rose Boy. Hiyo ni mtu ambaye nilikuwa nime do some research ndio niweze. Na pia kuna masharti ya kufuata pia, si kila mtu unaweza fanya collabo because kufanya collabo iko na consequences. Kuna wale wenye wamefanya collabo wame lose their copyrights. Kuna wale wanafanya na wewe collabo for the sake ya kupata hiyo celebrity. Kuna wale kufanya collabo for the sake of kufanya 1 2 3. So it depend. Kuna ule ukifanya collabo na mtu anakunyanyaza, anachukua your music. So that is it.
Sasa kwa hii media field tena kuna kuchukua copyright ya mtu. So take care when you choose someone to do a song with.
Just make sure ako na plans gani. So from the Position Show nakwambia, umesema you can do events like UMC na PS and we DJ. How do you charge for those, the cost ya kufanya hiyo kazi yote kwa sherehe ya mtu ama any other event?
Yes, kufanya sherehe, I do MC with 10,000, but ukinipea pamoja na PA system itakuwa 15,000.
That's the cost of ukifanya hiyo kazi yote 15,000. Okay. So ni nani, je, uko na familia? Like wewe mwenyewe, are you married?
I think hata wewe umejionea, so siwezi sema chochote.
Mafans ndio wanataka kujua, si mimi.
So I'm not married, I'm a celibate.
You're not married. Okay. In case kuna mtu atataka ku reach out in that area of marriage, je?
Nitaambia sio kwa sahi.
For now you are not ready. You are not even dating anyone right now.
Yes. So niko just there.
So you are just there. Okay, thank you. Okay, so after singing you always post your ngomas and YouTube and Facebook, anywhere. So when people want to reach out to you, maybe uko ufanye event, where do we find you? Your Twitter handles, your Facebook handles, your phone call number, kitu kaa hiyo.
So unajua ya kwamba jina itakuwa ngumu, but itabidi tu uchukue namba ndio uweze kutafuta, but iwapo unajua the spelling ni evanderskiruikimutai@gmail.com. Ukinitumanishia pale kwa email utanipata, ama uende YouTube Ephantus Kirui, na pia pale Facebook ni the same same.
You are Ephantus Kirui. Number, phone number.
So phone number ni 0726267466.
Unaweza rudia mara ya pili.
So naweza peana ya Airtel kwa maana huenda ya pili haitakuwa ngumu, so ni 0782 26 74 66.
Thank you so much, guys, for watching The Position TV. I've been your host, Sharon Shaya. Make sure you leave your subscription there. Make sure you leave a comment and like our video. This is all for today, and make sure to umewatch aki, guys. Don't pass your show. We wish you all the best. Thank you for watching. We love you so much. See you next time with more experience, with more people. We love you so much. Bye bye. Mwah, tunawapenda.